Na katika Biblia wako mashujaa wengi ambao walianzisha mambo na waliyakamilisha hata kama walikutana na upinzani. Kuna mtu anaitwa Nehemia. Nehemia alikutana na upinzani mkubwa wakati ameamua kujenga ukuta wa Yerusalemu. Na pamoja na upinzani ule, pamoja na mambo ya kukatisha tamaa, bado aliweza kuvuka na kuwavusha Wayahudi wakajenga ukuta na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo shujaa ni mtu ambaye ni jasiri, hana hofu, anaweza kuanzisha jambo na kulikamilisha. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio maana ya shujaa. Na kwa kadiri tunavyoendelea kujifunza somo hili la amka ewe shujaa wa imani au ewe shujaa wa kiroho, basi tutaendelea kujifunza zaidi na utaelewa zaidi kwa habari ya neno hili shujaa. Na andiko letu la msingi linapatikana kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa. Hiyo ni pointi ya muhimu sana. Waamsheni mashujaa. Anasema watu wa vita na wakaribie, na wapande juu, yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Fanyeni haraka mje, enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko watelemsheni mashujaa wako wote, e Bwana. Haleluya. Bible imezungumzia point kadhaa pale, lakini point kubwa ambayo najaribu kuisimamia katika somo hili ni pale anaposema waamsheni mashujaa. Na ndiyo maana kichwa cha somo letu kinasema amka ewe shujaa. Kitabu cha Yoeli kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Yoeli. Na huu ulikuwa ni wakati ambao taifa lilipita kwenye changamoto mbalimbali. Kama ukisoma vizuri kitabu cha Yoeli, hasa hata sura ya kwanza, utaona walipita kwenye majanga fulani. Mazao yao yakaliwa na madumadu, yakaliwa na nzige, yakaliwa na tunutu, yakaliwa na parare. Lakini kule mbele Yoeli kama mtumishi wa Mungu, neno la Mungu likawa limemjia, anasema waamsheni mashujaa. Na katika somo letu hili natamani kuwaamsha mashujaa popote pale walipo. Wako mashujaa ambao wamelala. Nazungumza na mashujaa waliolala, wale ambao walikuwa wana maombi wazuri lakini sasa hawaombi tena. Wale ambao walikuwa wanamtafuta Mungu kwa bidii, leo hawafanyi tena hivyo. Wale ambao walikuwa wanakwenda milimani kuomba, wale ambao walikuwa wanafanya mifungo ya kumtafuta Bwana lakini sasa hawafanyi tena. Wale ambao walikuwa wanahubiri, wale ambao walikuwa wanafanya huduma mbalimbali lakini sasa hawafanyi tena. Nataka nizungumze na wale ambao walikuwa ni watia moyo wazuri wa wenzao lakini leo hawafanyi tena hiyo kazi, wamepoteza ule ushujaa. Na pengine wewe unayenitazama pia inawezekana ni miongoni mwa watu ambao tunasema ni mashujaa wa zamani, mahodari wa zamani, kwamba umebaki na ushuhuda tu kwamba mimi nilikuwa mwana maombi mzuri, kwamba mimi nilikuwa mfungaji mzuri, kwamba mimi nilikuwa mwinjilisti, nilikuwa mhubiri mzuri. Lakini sasa kama haufanyi tena hayo, maana yake wewe ni shujaa aliyelala. Biblia inasema waamsheni wa mashujaa. Nami Bwana amenituma niweze kusema na mashujaa waliolala ili wapate kuamka. Watu ambao wataliombea taifa lao, watu ambao watasimama kwa ajili ya kazi ya Mungu, watu ambao watakuwa wanafanya mambo mbalimbali ili kazi ya Bwana iende mbele, watu ambao watakuwa tayari kujitoa kuwa dhabihu kwa ajili ya kazi ya Mungu, watu ambao watakuwa wako tayari kujitoa dhabihu kuliombea taifa. Hao ndio Bwana amenituma kupitia ujumbe huu wa amka ewe shujaa, kwamba upate kuamka na ufanye yale ambayo ulikuwa umeacha kuyafanya, na Mungu wa mbinguni atakuinua, na Mungu wa mbinguni atakutendea mambo makubwa na mambo ya ajabu. Nataka niseme tu kwamba Mungu anahitaji watu wake wawe mashujaa ili apate kuwatumia kuyatimiza makusudi yake. Mungu anahitaji watu hodari. Mungu anahitaji watu mashujaa, Watu ambao watakuwa tayari, watu ambao watakuwa tayari kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yao, watu ambao watakuwa tayari kuanzisha mambo ya kimungu na kuhakikisha kwamba yanafikia kwenye hatima, watu ambao watakuwa tayari kuamua kufanya jambo, kulibeba taifa katika maombi, watakaokuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu kwa kuisapoti au kwa kuhubiri au kwa kutangaza haki ya Mungu. Watu ambao wako tayari ndio Mungu amekusudia kuwatumia hao